Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa Tanzania yaanza kujenga majengo pacha nchini na Kenya huko, habari iko ukurasa wa 3. Hofu yazidi kutanda kifo cha albino, habari iko ukurasa wa 3. Samia vilipeni vyombo vya habari hadi Disemba mwaka 2024, habari iko ukurasa wa 4. Vita vya Luhaga Mpina Hussein Bashe ngoma nzito, spika aipa kazi kamati, habari iko ukurasa wa 3. Mbappe aumia Ufaransa ikipata ushindi kiduchu, habari iko ukurasa wa 22. Uchebe aulizia mkataba wa Mkude Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Karia habari kikocha mzao wa Taifa Stars, habari iko ukurasa wa 22. Demokrasia wenye kurasa za mbele wanatuambia Luhaga Mpina atundikwa msalabani, Spika Tulia aagiza apelekwe kamati ya maadili ya bunge kwa mahojiano, ni baada ya kumshutumu waziri wa kilimo Hussein Bashe, habari iko ukurasa wa 2. Vyombo vya habari sio adui wala mshindani wa serikali, ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 4. Kikwete lawamani, habari iko ukurasa wa 4. Ni Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete lawamani, habari iko ukurasa wa 21. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kisa Okra Yanga ya buruzwa FIFA, habari iko ukurasa wa 22. Majira katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mashujaa wa saratani waachiwe peke yao wazidi kuungwa mkono, habari iko ukurasa wa 21. CTI ya kunwa na Samia bajeti ya mwaka 2024 2025, habari iko ukurasa wa 4. Mbunge Mpina kuwekwa kitimoto na kamati ya bunge, habari iko ukurasa wa 4. Sakata la wenye ualbino kuwindwa latua bungeni, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan, madeni ya vyombo vya habari yalipwe ifikapo Disemba mwaka 2024, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Tanzania leo wanatuambia Ujerumani kuivaa Hungary leo Euro mwaka 2024. Ni timu ya taifa ya Ujerumani katika mashindano yanayofanyika nchini kwao ya Euro mwaka 2024. Leo wanadondoka dimbani kwenda kukabiliana na Hungary. Man City kuanza ugenini kuivaa Chelsea EPL ni katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL msimu mwaka 2024 2025. Man City wanashuka dimbani kuanza na Chelsea. Kazi ipo Shakeli kumlisi Saido Ntibazonkiza, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo wenyewe katika kurasa za mbele wanakuambia wiki ya kishindo cha Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia amuomboleza mtoto wa simu, habari kwa ukurasa wa 5. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemuomboleza mtoto albino aliyefariki dunia huko Bukoba, habari kwa ukurasa wa 4. Samia kuhudhuria uapisho wa Rais Ramaphosa leo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameondoka moja kwa moja mpaka nchini Afrika ya Kusini kwenda kushuhudia mahudhurio ya Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Aagiza madeni ya vyombo vya habari yalipwe, habari kwa ukurasa wa 4. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanaambiwa wanahabari kuweni wazalendo, habari kwa ukurasa wa 3. Vigezo kupata washindi taasisi zinazotoa habari vipitiwe upya, habari kwa ukurasa wa 4. Luhaga Mpina kuburuzwa mahakamani na kamati ya haki maadili na madaraka ya bunge. Ni Luhaga Mpina katika sakata la Hussein Bashe kuhusu sukari kuburuzwa kamati ya haki maadili na madaraka ya bunge. Mauaji ya mtoto albino Kagera ya mhuzunisha, habari ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani, Job waomba lazima kocha Taifa Stars. Ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Dickson Job aomba lazima kocha Taifa Stars. Daktari Kikwete kushiriki Msoga Marathon, habari kwa ukurasa wa 22. Ufaransa yashinda Mbappe akiumia, habari kwa ukurasa wa 22. FIFA yaifungia Dar es Salaam Yanga Afrika kusajili timu ya Okra nayo yaiburuza FIFA, habari kwa ukurasa wa 22. Raia Mwema wenye kurasa za mbele wanatuambia Waziri Bashe Mpina patachimbika, habari kwa ukurasa wa pili. Mbowe achafukwa azungumzia Tundu Lissu wapambana kutuliza joto chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa 3. Mwingine adaiwa kutekwa na polisi, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. Kenya, Zambia, Nigeria kuwakilisha Afrika kombe la dunia, habari kwa ukurasa wa 22. Dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini na habari picha ikionyesha wachezaji wa ndani hapo Faisal Salum Faitoto na Mudathir Yahya. Wa Machinga wenyewe katika michezo na burudani, Ntibazonkiza naye apewa thank you Simba Sports Club. Ni mchezaji mwenye asili ya Burundi Saido Ntibazonkiza aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Simba Sports Club amekuwa mchezaji wa pili kupewa thank you baada ya John Rafael Boko kuwa mchezaji wa kwanza. Jobu Kibwana watambia na habari kwa ukurasa wa 22. Wa Machinga kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan, vyombo vya habari si mshindani wa serikali, habari kwa ukurasa wa pili. Nishati safi ya kupikia yapigiwa chapua, habari kwa ukurasa wa 3. NMB yapongeza vyombo vya habari kustawisha huduma jumuishi za fedha, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan atambua mchango wa JUMKITA sekta ya habari, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Philip Mpango, serikali imeweka mkazo kuvutia biashara ya uwekezaji, habari kwa ukurasa wa pili. Saido Ntibazonkiza asante kwa kuitumikia Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji Saido Ntibazonkiza aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club, naye amekuwa mchezaji wa pili kupewa thank you, habari kwa ukurasa wa 22. Chelsea kuanza na Man City msimu mpya wa ligi kuu ya nchini Uingereza, habari kwa ukurasa wa 22. Borussia Dortmund wamzungumzia Klose, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia wanoa wanahabari, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Tulia amsukuma Luhaga Mpina kamati ya maadili, habari kwa ukurasa wa 21. Ni Daktari Tulia, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemsukuma Luhaga Mpina katika kamati ya maadili baada ya sakata lake yeye akimtuhumu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, habari kwa ukurasa wa 4. Taasisi zenye uwezo za shauriwa kusaidia jamii, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika na wenzake wafungiwa na FIFA, habari kwa ukurasa wa 22. JKU yaitupia lawama ZFF, habari kwa ukurasa wa 22. Simba yaachana na Saido Ntibazonkiza, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali yaimiza watoto kushiriki michezo Pembe, habari kwa ukurasa wa 22. Mbunge keisha hali ya mauaji ya albino, hiyo ni Tanzania yetu, kurasa za mbele wanatuambia habari hiyo. Rais Samia kushiriki uapisho wa Rais Ramaphosa, habari kwa ukurasa wa 21. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekwenda kuhudhuria uapisho wa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa. Lissu Bashe achunguzwe kwa tuhuma za ufisadi, habari kwa ukurasa wa 4. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema waziri wa kilimo Hussein Bashe achunguzwe. Viongozi wa dini wahimizwa kukemea ushoga na kulawitiwa kwa watoto na vijana nchini, habari kwa ukurasa wa 5. Nipashe wenyewe katika michezo na burudani, Saido asepa na mabao 24 Simba Sports Club. Ni mchezaji wa Simba Sports Club aliyepewa thank you akiwa ni mchezaji wa pili katika klabu hiyo baada ya John Rafael Boko. Saido Ntibazonkiza asepa na mabao 24 katika klabu ya Simba Sports Club. Msuva afungua milango Yanga African, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na pia wanahabari kujivunia uhuru wa habari, habari kwa ukurasa wa pili. Serikali yachukua hatua mauaji ya albino, habari zoko kata tatu. Mauzo nje yafikia trilioni 18 Mei, habari kwa ukurasa wa pili. Majaliwa agiza watumishi kuwajibika, habari kwa ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan, wanahabari jengeni lindeni nchi, habari kwa ukurasa wa pili. Philip Mpango asisitiza mageuzi kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 3. Wabunge wapongeza bajeti kugusa maisha ya wananchi, habari iko ukurasa wa 3. Tanzania kujenga majengo pacha Kenya, habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, habari leo, gwiji la habari Tanzania wanatuambia washiriki ZIFF kupewa mafunzo, habari iko ukurasa wa 21. Ratiba ya Euro mwaka 2024 leo, Croatia vs Albania saa 10 kamili jioni, Ujerumani vs Hungary saa 1 kamili usiku, Scotland vs Uswisi saa 4 kamili usiku. FIFA yazifungia klabu 5 kusajili, habari iko ukurasa wa 22. Ndumbaro atoa maagizo UMISETA, habari iko ukurasa wa 22. Saido Ntibazonkiza yametimia Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru ukurasa za mbele wanatuambia sababu spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili, habari iko ukurasa wa 4. Uwawa kwa mtoto mwenye ualbino msako watangazwa, ishangua kilio bungeni, habari iko ukurasa wa 22. Rais Samia awapa darasa wanahabari, habari iko ukurasa wa 4. Ajali iliyowakatisha uhai wa Daktari Nzunda na dereva wake, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Mpango agusia mageuzi kiuchumi kuvutia uwekezaji, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Uhuru wenyewe wanatuambia Gamondi kicheko Dar es Salaam Yanga Afrika ni kocha mkuu anayekinoa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, Muargentina huyo Miguel Gamondi. Unaambiwa ni kicheko tu huko Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Simbu fiti kutakata Olympic, habari iko ukurasa wa 14. Ibrahim Class ulingoni, habari iko ukurasa wa 22. Ujerumani angali kitaeleweka Euro leo ni timu ya taifa ya Ujerumani mwenyeji wa Euro 2024 leo anaingia dimbani kwenda kupambana na Anglia, habari yake iko ukurasa wa 22. Waziri Junior Shentemba kutua katika lada za Simba Sports Club. Ni striker aliyokuwa anakipiga katika klabu ya KMC iliyo na makazi jijini Dar es Salaam. Waziri Junior Shentemba kutua katika lada za Simba Sports Club. The Guardian katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan public agency must pay off media debt by December. The news is on page 4. US forwards to Tanzania average 2.8 billion year. The news is on page 4. CTI loud tax invective for local manufacturing. The news is on page 4. NSSF set to dazzle cycling with 22 story twin towers. The news is on page 2. Katika michezo na burudani, The Guardian wanatuambia Simba Sports Club confirms Saido Ntibazonkiza exit. The news is on page 22. TFF names club ban from signing new players. The news is on page 22. Daily News wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia issue animatum. The news is on page 21. Government affirms partnership with media. The news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 19 mwezi wa 6 huu mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.